What if some siblings wants to exclude some kids? Can they transfer the land to their names without consent of all kids? So, I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hizi tulisema ni reply videos na lazima ujue chenye ilikuwa hapo mbeleni ili mtu akuje kukuweka hii comment. Hapo mbeleni tulikuwa na ilikuwa naeleza process ya inheritance. Process ya succession ndio the same kama inheritance. So ujue hivi, anauliza kama kuna siblings wanaweza include wengine na bado waende kutransfer land to their names without consent ya watoto wote. Ujue succession process wakati inaanzwa kotini huwa ina take around 6 months, na within the first 30 days kuna provision ya yeyote ambaye anasikia hajaincludiwa kama beneficiary and ako koti imeweka wazi that anaenda aseme mimi by the way sikuincludiwa. Alafu kama hakuincludiwa, koti inaketi chini ina make decision, alafu inajua kama itamuinclude ama hata haito include. So ujue hivi, kama mna story ya inheritance, I keep saying this, sikizaneni. Mkisikizana itakuwa rahisi sana, kwa sababu mkiachia koti make decision, hiyo kesi itakaa sana pale kotini. Mtakuwa tu mnaenda mnapigwa ma mention. Kama saizi tuko July 30th 2024. Anytime mtakuwa mnaenda mnapigwa ma mention, maybe mnaambiwa kujeni next year October 2025, alafu ma mention, you get it. To avoid hii, sikizaneni kama brothers, mjue hii ni mali ya baba yenyu. Hakuna mtu ati anaideserve zaidi. Hakuna kitu kama mimi ni kwa familia kubwa au ni wa familia ndogo. Hakuna kitu kama hii mentality that mimi ni kwa bibi number 1, we ni bibi number 4. Hakuna hizo vitu. Pia kusema ati madada hawata inherit, wote wanafaa kuinherit, lakini nilisema kama uko na jamii yenyu huwa inafuata tamaduni ambazo zinasema msichana akiolewa asigawiwe shamba hapa. Jua wewe kama msichana usiende kujilazimisha, usiende kustopisha hii kesi kotini ugawiwe shamba, juu ukigawiwa utapata laana. Lazima ujue kuna sheria na kuna mila na tamaduni. Pia kama wewe ni brother pale, maybe ulikuwa mlevi sana na mzee hamkuwa mnasikizana, maybe uliwahi tusi mzee ama mlifurugana, akasema kijana nani asipate shamba, hata kama haijaandikwa, usiende kustopisha kesi ya succession. Utastopisha na jaji atakupea part ya hiyo shamba, na hiyo shamba ukienda kulima utapata laana. So lazima tujue bado sisi ni Waafrika, tuna mila na tamaduni zenye zinatulinda na bado kuna venye sheria inasema. So hii ni maneno inafaa kueleweka. So hapa swali ilikuwa, what if some siblings wants to exclude some kids, can they transfer land to their names without consent of all kids? Yes, wanaweza kuwa wametransfer consent to, wanaweza kama familia ilikuwa na watoto 6, alafu watatu washikane, wapate death permit, wapate copy, barua ya chief, pia wachaguane kati wao wajilist kama beneficiaries, alafu kesi iende through miezi 6 na nyinyi hamjaipinga, ujue watagawiwa na shamba itakuwa yao. Tumeelewana hapo? Ujue kama nyinyi hampingi na kama hawaja include, kuja kwa Njogu Surveyor, ile court nini nitakusaidia. Jua mimi ni land surveyor and a financial consultant, na land surveyors wenye wamefanya bachelors in geomatic engineering wamefanya kitu inaitwa land law. Land law. Hii si kesi ya kotini. Kuna kesi ambayo tunahitaji wakili, lakini hizi ni submission tu. As long as umesubmit yenye judge ameuliza, itaapproviwa. Hii si kesi yenye tunasema mshtaki, mshtakiwa asimame, hapana. Hii ni kesi nini? Ni kesi tu ya chenye judge ameuliza, tuna respond na hizo submission tunampa. So kama tumesema Kama walikuwa watatu na nyinyi hamkuwahi complain, hamkujua kesi iko kotini, watapewa. Na kama wamepewa, ujue kuna provision that mnaweza enda hivi muamend, mwambie koti permission of grant ilitokea, shamba ishagawa, lakini sisi tunalalamika, si beneficiaries hatukuincludiwa, so tunauliza koti iamend, na koti ita amend na shamba itagawanishwa tena. So ujue the only mjuange process tu ya koti, the only dawa ya inheritance na succession ni kusikizana. Period. Kusikizana tu. Juu anytime tena kuna kitu ingine mjue process za koti ili judge make decision yake. Judge anytime ana make decision yake lazima arefer mahali. Kama pastor anapohubiri lazima aquote the Bible. Tunashikana. Pia watu ambao wanafanya research, kama research umetoa ujumbe kwa mtu mwingine, lazima utaje huyo mtu. Lazima useme nimesoma hii kitu nilisoma kutoka Njogu Surveyor pale YouTube alisema hivi. You must quote. So pia ujue judge ili a make decision lazima arefer mahali. Sasa unapatanga challenge, na ningetaka pale comment, wewe kama ni wakili unasikiza hii story, pale kwa comment section comment. Jaji unakutanga kuna judge ambaye hajapata experience sana, mileage yake haijasonga, ameappointiwa. Ujue huo jaji huwa anaogopa ku make conclusion na hiyo kesi yenu ya inheritance, kwa sababu generation zenye zitai kuja baadaye zitakuwa zina refer na ruling yake. So kama judge hajakuwa bazua, hajapata hiyo experience, some of the tough decisions za inheritance atakuwa na hesitate ku make, anashinda akimention. Juu siwezi kuwa ati nimefanya kazi tu mwaka moja kama judge, ni make a very heavy ruling, alafu nigawanishe mali ya watu. After nimegawanisha mali ya watu, wale Gen Z, wale judge Gen Z na Alpha wenye watai kuja kuwa majaji watakuwa na refer kesi yangu, na unaweza kuta sometimes hata naweza kuwa kesi ilimekiwa 1995 na saizi wakirefer wa challenge, wa criticize, na credibility ya hiyo judge itaenda chini. So kumbuka mimi ni Njogu Surveyor, a land surveyor and a financial consultant. Sasa kama unataka kuwasiliana na mimi, nimesema unaona hapa kwa TikTok, angalia hapo kwenye TikTok profile page kwenye uso wangu unapata. Unaona hapo kwa uso wangu, click, itapeleka pale in my TikTok profile page. Ikipeleka pale TikTok profile page utapata namba yangu, utaweza kuwasiliana na mimi at a charge of 500 shillings. Na kama unataka free content, unataka kujua process ya inheritance, ya succession, biashara tano unaweza anza hapa Kenya uomoke, unataka kujua repercussion ya kutopata title deed, pale kwa unaona hapo kwa TikTok profile page kwenye namba yangu iko chini yake kuna ka YouTube button. Click hiyo YouTube button ikupeleke direct my YouTube channel kwenye utapata 15 to 18 minutes free videos for free. Na kama already uko kwa YouTube, type hivi, utype, usiweke space, utype hizi jina zote, usiweke space. Utype @financialliteracyclass101, ni jina the same na hii TikTok account. Ukitype hivyo nimesema @financialliteracyclass101. Alafu ya mwisho ni mimi huwa na offer services. Kunipigia simu kuniuliza service zangu sitakulipisha. Service zangu na offer land succession, land subdivision, land inheritance, mutation form, survey plan, cadastral surveys, kama unataka beacon certificate, beacon affirmation, kama unataka kuapply caution, kwa kutoa caution, gazettement, hizo zote mimi nitakusaidia kama land surveyor. Asante.